Ninamkashifu nikisema yeye ni kasisi, anafaa nihubirie mimi kama mwanakondoo nifuate njia ya Mungu, achane na serikali. Hata Biblia inasema Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe yake. Yeye kama bishop hafai kuingilia mambo ya siasa. Mimi ninakataa mambo ambayo askofu wa Katoliki mwenzangu Muheria ametoa kwa kushambulia serikali kwamba serikali inafanya kazi ya kutenga. Ninamkashifu nikisema yeye ni kasisi, anafaa nihubirie mimi kama mwanakondoo nifuate njia ya Mungu, achane na serikali. Hata Biblia inasema Kaisari mpe Kaisari na Mungu mpe yake. Yeye kama bishop hafai kuingilia mambo ya siasa. Na stima ile anayotumia, maji ambayo anayotumia pale kanisani, ajue hii serikali ndiyo imemsaidia akapata hiyo stima, na hakuna vile unaweza piga vita mkono ambao unakulisha. Kwa hivyo mimi kama Mkristo Mkatoliki na kashifu aache kuingilia serikali ya rais, yeye afanye kazi yake kama kasisi, ahubirie sisi wanakondoo, tumjue Mungu, tukifa tuende mbinguni.
Lakini amesema kwamba serikali nini, government is not an advertising agent, kwamba Ruto afanye kazi. Hiyo kiwewe, mbona useme kwamba Ruto mbona anaongea sana, afanye kazi, tuone kazi gani amefanya hii SHA haina matibabu.
Mimi kama mimi nimefaidika na SHA, hiyo nitajitetea kwa sababu naongea out of evidence. Mtoto wangu alilazwa Port Reitz kwanza kwa mambo ya upungufu wa damu kwa wiki 3. Na SHA mimi nililipa 3,000, na hiyo 3,000 niliambiwa ni mwaka mzima. Na billing yangu wakati naondoka, billing ilikuwa imefika 12,000. Ilipoangaliwa nikapata serikali ile imenilipia premium ya 30,000. Baada ya hapo mtoto alipewa discharge, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ikawa tena damu ina shida. Aliporudi kuangaliwa na daktari wake akaambiwa tena alazwe kidogo. Mimi ndio nikaambia daktari angoje. Tulipoenda ikawa hakuna damu, tukapewa referral Makadara. Makadara nimekaa wiki 3. Makadara nimekaa, nimetoka huko tarehe 16 ambayo ilikuwa ni Tuesday, tarehe 18 Tuesday, tarehe 17 Tuesday. Billing yangu nikiwa Makadara ilikuwa inasema total of 46,000 na mimi nilipe 3,000. Nikiangalia pale nimeongezewa pesa. Jameni, mgala muwe haki yake mpe. SHA inafanya ile watu ambao wanasumbuka na SHA ni wale waliambiwa wajiregister wakapuuza. Wewe sasa hii watu wengi wanakimbilia ile system ina hang kwa sababu watu ni wengi. Kawaida masuala ya mambo ya kielektroniki ikiwa watu wengi wanaitumia, hata wakati una apply kazi huwa kuna masaa ukiapply asubuhi utaona watu wengi wanaing'ang'ania, unaambiwa apply jioni. Kweli mimi SHA inafanya na mimi ni ule beneficiary wa SHA, na kweli SHA ni nzuri kwa sababu 300 hata mtu ambaye hana kazi hustler kama mimi nazungusha omena, I was able to afford to pay SHA. Je, NHIF singeweza kwa sababu ilikuwa ni pesa nyingi. Mimi ni hustler na ule mtoto wangu ni youth, hana kazi. So ali hustle akatoa kidogo, mimi nikamtolea kidogo, afu tukalipa na ametibika. Na nimeshukuru Makadara, sio kama Port Reitz. Makadara ninawapa 100% kwa sababu dawa zote waliniandikia sikutumwa nje, nilikuwa nanunua pale. Makadara ina chemistry mbili na madawa pale ni bei rahisi. Na hata wewe ndugu yangu, niko na message kwa simu yangu nikikuonyesha vile nimenunua madawa Makadara. Kuna madawa nimenunua 706, kuna dawa nimeandikiwa ni 398, kuna dawa nimeandikiwa ni 294, ambayo hiyo ni bei rahisi kwa mtu wa hustler, ni rahisi. Hata kama una pesa unaweza omba jirani yako 1,000 na ukaafford kununua dawa. Lakini Port Reitz niliona kuna shida, dawa ya bei rahisi iko, ya bei ghali unaambiwa uende ununue nje. Sasa ile tu naomba gavana wetu Abdulswamad anyoroshe Port Reitz vile Makadara iko. Port Reitz iwe kama Makadara, wache kutuma watu nje kununua madawa bei ghali. Madawa iwe pale ndani vile Makadara wanafanya. Kusema ukweli, Rais Ruto anafanya, na mimi pia naweza ambia huyo kasisi kwamba hata kanisa hiyo Katoliki haikujengwa siku moja. Hata nyumba haijengwi siku moja. Lazima uanze kuchimba, upande, uweke nini nini, kila kitu ni polepole. Na mimi naweza hesabu miradi. Kuna barabara nimeona Ruto ametengeneza kule Ngong, amefungua na imewekwa lami. Hata jana ilionyesha wakitembea kwa hiyo barabara peke yake. Na siasa ya Kenya, mjue muda mwingi ulipotea wakati Ruto aliingia. Kuna ile muda tulikuwa na kesi sisi kama watu wa upinzani tulimpeleka kotini, kulikuwa na hapa na pale. Kwa hivyo miaka 2 ilipotea kwa makesi. Jameni, tumpatieni nafasi Ruto.
Na pia tujue Ruto ameingia kama kuna corona na dunia mzima global uchumi ni mbaya, si Kenya peke yake. Mi na watu wangu mpaka nje wanalia, hata wanasema Kenya ni afadhali, kule nje hata ni zaidi ya Kenya. Kwa hivyo tumpeni tu rais nafasi afanye kazi yake. Hata huyo mwenye anataka pia akiingia itakuwa tu magumu. Kwa hivyo mi sioni, afadhali huyo ambaye ameingia tumregeshe tena ili amalizie. Ni hayo tu, asanteni.
Omido Edward, ikiwa mwanzilishi wa bunge la Bomu na bunge la Changamwe, mwanamuziki marehemu Ahmed Muhidin Ngurumo akiteremsha miziki yake ya elimu na bendi ya wanamsondo zamani wakiita Juwata Jazz Band, walisema siku zote silaha ya mnafiki ni kilio na machozi yake, ndio yamefika wa Kenya leo hii. Ya pili, babangu aliniambia akifanya kazi bandarini, kijana wangu, siku zote tazama marefu. Ya mwisho babangu aliniambia pia, kuwa mjinga kwa kwenda, kwa kurudi usiwe mjinga, ujue pazuri na pabaya. Wakati wa Kenyatta sikuona kiongozi yote wa kidini akimshambulia Kenyatta. Moi alishambuliwa sana na viongozi wa kidini. Viongozi hao hao walikuweko Kibaki akiwa kiongozi, hawakumshambulia. Mungiki wamekufa 500 hawakuongea, wamekufa jinsi sita. Sasa ndio watu wa kanisa wanatoa sauti kwa ufasaha sana. Wakora watakuwa kuni na moto wa kuchoma mtu kama mimi nikibaki juu ya sufuria. Tuambiane ukweli, tena tuambiane ukweli. Raila Amolo Odinga aliwaambia nikishinda, Gumbaru free, university free, primary free. Nyinyi mkaona hasla, mkaona pikipiki. Rais mstaafu akawaambia, na waambieni, pigieni Raila Amolo Odinga kura. Mkasema yule mzee kwa wheelbarrow Bondo. Leo hii mnalia nini? Mtoto akililia wembe apewe. Ruto atatawala miaka 10. Muongee msiongee, shauri yenyu, kwa sababu tulijitahidi, tulitembea, tuliongea, pigia Raila baba ambaye anajua leo na kesho. Mkaanza na mapepe yenyu hapo, yule mzee mimi nitampeleka Bondo. Riggy G alichukua mamlaka akaanza kusema watu wa mlima, serikali ni yetu. Hayo yote watu wa kanisa hao mbona hawakumkanya? Mungiki waliuawa zaidi ya vijana 500. Wakikuyu wa viongozi wa kikanisa hawakuongea, wamekufa jinsi sita, wanatoa sauti. Silaha ya mnafiki kweli. Namkumbuka Hamid Muhidin Ngurumo wanajuwata Jazz Band akishirikiana na Shaban Magara, mwanamuziki anaitwa Suleiman Mbwembwe, pia Baba Natasha Othman Momba. Silaha ya mnafiki ni kilio na machozi yake. Wacheni Ruto amalize miaka 10, vile Kibaki alienda 10, vile Uhuru alienda 10, Kenyatta alienda 15, Moi 24. Mngoje mimi nitakuja kuwa rais wenyu. Asanteni sana. Omido Edward, MCA to be Port Reitz Ward.